Not. Oi, kama kawa kama dawa. E bana, sasa tunaenda kwa Rich Mavoko, Messi wa Bongo Flava, au sio bana? Ni msanii ambaye amekaa kimya kidogo na hatujajua shida ni nini. Ambao kitu ambacho kinamfanya anakaa kimya, lakini kiukweli tukiongea ule ukweli kabisa ni kwamba ni moja kati ya wasanii ambao mashabiki wana miss kinoma noma. Kwa hiyo kama anaweza akapata hii taarifa, basi inabidi afanye kitu kwa mashabiki zake, kwa sababu alikuwa na muziki mzuri since anaanza mpaka alivyoamua kukaa kimya. Umeelewa bana? Kwa hiyo ni 2024, hatuwezi jua, labda anaweza akarudi kwa kishindo. Si unajua kimya kimya kingi kina kishindo pia. Kwa hiyo tusiwe na mapepe. Sasa nina ngoma hapa nataka tuifanyie reaction. Hii ngoma inaitwa Marry Me, imetoka nadhani kwenye miaka 2012 kitu kama hiki hapa. Bonge moja la ngoma. Na kiukweli enzi hizo kulikuwa na producer mmoja hivi matata kinoma noma anaitwa Shady Craver. E bana, yule jamani alikuwa anapiga mziki kusivyo kawaida. Umeona bana? Kwa hiyo ngoja tufanye tuangalie video, tuangalie reaction kidogo, tufanye reaction kidogo, alafu tuendelee na maisha mengine au vibana. Let's go.
Mama. Tulicheza kombolela ukuti ukuti, lakini solewa mimi na nawe. Fashela nivae suti, unataka nitoke nawe, upate menyu wa ufuti, hoteli fulani kalale nawe, sijokawaza kibuti, utafanya mimi pagawe. Sijekongwa na mavogi, utanifanya nisila
Kitu ambacho kipo kwenye ngoma, mashairi yake ni mazuri kinoma noma kiasi kwamba hata kama ukiusikiliza ni kama wimbo umetoka juzi juzi tu hivi, umeelewa? Afu design kama Shady Craver naye akatisha kinoma noma kwenye upande wa beat, afu chupa kali. Mastaa ambao wamehusika huko kwenye hii video wengi pia wamepotea potea kimtindo, kwa sababu video queen wa hii chupa alikuwa ni msanii anaitwa ni nani? Ni Malaika, ndo video queen kwenye hii chupa. Na huyu mwamba naye alikuwa amemziba uso hivi, naye ni alikuwa mwigizaji, naye kapotea, tumuone haonekani na yeye. Kwa hiyo sio shida zetu, sisi tuendelee na muziki, tuendelee na music.
futi, hoteli fulani kalale nawe, sijokawaza kibuti, utafanya mimi pagawe. Sijekongwa na mavogi, utanifanya nisilale, una penzi ya linogi, nimeshachezwa na machale. Usijekongwa na mavogi mama, utanifanya nisilale. Ona penzi ya linogi mama, nimeshachezwa na machale.
Sasa huyu jamaa hapa amekuja na dem nini kwenye surprise nini, kamleta nini dem fresh, kafika anaanza kujitafuta pochi, pete iko wapi? Kumbe pete yenyewe kasahau. Sasa huu ndo udhaifu ambao watu wanasemaga, udhaifu wako mtu anaweza akafanya fursa. Hapa hapa Mavoko akaibuka akang'oa chuma.
Usijekongwa na mavogi mama, utanifanya nisilale. Ona penzi ya linogi mama, nimeshachezwa na machale.
Umeona jamaa anahangaika hapo. Ngoja mara moja nikachukue pete.
Unanitukana sikomi, naumia sana moyoni.
Sawa. Cheki walivyopishana hapo.
Sikomi, unanitukana sikomi, naumia sana moyoni.
Inasema Mavoko ni shoti, ni hafu. Ndo half man half amazing.
Baby follow, follow, follow me. Nakufuata tena sikomi, unanitukana sikomi, naumia sana.
Sasa ngoma ndo inaanza hii hapa.
Tulivyo kama mapacha, hawapendi wanasema, pindi tupo karibu, walitamani nipate ukilema, walisema penzi limeni oversize. So kweli, mbona machoni nimerealize, washafeli, ona na nimepanga nkirudi, takuletea zawadi, iwe dhahabu au rubi, taikuta kwa mama Richard, na nimepanga nkirudi.
Mziki fulani hivi yani. Oya, kulikuwa na mziki enzi hizo babu. Yaani achana na makelele ya sasa hivi.
Tulivyo kama mapacha, hawapendi wanasema, pindi tupo karibu, walitamani nipate ukilema, walisema penzi limeni oversize.
So kweli.
So kweli, mbona machoni nimerealize, washafeli, ona na nimepanga nkirudi, takuletea zawadi, iwe dhahabu au rubi, taikuta kwa mama Richard, na nimepanga nkirudi, takuletea zawadi, iwe dhahabu au rubi, taikuta kwa mama Richard. Will you baby marry me? Oh baby marry me. I think baby marry me. Oh baby marry me. Will you baby marry me?
Ametumia ile opportunity ambayo jamaa alifanya, akachezea bahati, mwamba kaja akang'oa goma afu kalivisha pete na akakubali, hata kama washikaji wamekataa, yeye ndo kashaamua.
Puliza kama ya moto, ebu punguza utoto. Hawakufunzwa mkoleni, wanapenda chokochoko. Abado kamuda kadogo, sitachelewa kurudi. Punguza hasira za moko, wala sifanyi kusudi. Walisema penzi limenova sai, so kweli, mbona machoni nimerealize washafeli. Ona na nimepanga nkirudi, takuletea zawadi, iwe dhahabu haurubi, taikuta kwa mama Richard. Na nimepanga nkirudi, takuletea zawadi, iwe dhahabu haurubi, taikuta kwa mama Richard.
Oh.
Will you baby marry me? Oh baby marry me. I think baby you marry me. Oh baby marry me. Will you baby marry me? Oh baby marry me. I think baby you marry me. Oh baby marry me. Ah yeah. Will you marry me? Ah yeah. Think you marry me? Ah yeah. Will you marry me? Ah yeah. I think you marry me. Will you marry me? I think you marry.
Enzi hizo Shady Craver, Shady Craver.
I think you marry me. Will you marry me? I think you marry me. Yeah. Oh, oh, ooh, yeah. Oh. I should be clever. Will you baby
Yo yo yo, make sure subscribe kwenye YouTube channel yetu na umegusa alama kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea video ka hizi, au sio bana? Huyu hapa alikuwa anaitwa Rich Mavoko. Mimi nilikuwa natamani sijui tuandamane mashabiki zake wote, twende kwenye Instagram tumdondoshie DM kwa neno moja tu, tumekumiss Mavoko. Au Mavoko rudi. Hii aje endelee kutupatia burudani bana. Mziki mzuri kama huu hapa tutaupata wapi kama Mavoko hatarudi, au sio bana? Kwa hiyo make sure pia unaweza ukaenda kwenye social network zake au digital platform ambazo zinauza muziki wake pia ukasikiliza ngoma zake ukaenjoy, au vibana?
marry